Polisi katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, walilazimika kutumia vitoa machozi kusitisha mkutano wa baadhi ya viongozi wa magharibi ambao ulikuwa ukiendelea nyumbani kwa mbunge wa eneo hilo Malulu Injendi. Kizaazaa cha leo kimeshuhudiwa siku moja tu baada ya polisi kutawanya mkutano mwingine wa seneta Moses Wetangula katika kaunti ya Bungoma. Na kama Gatete Njoroge anavyoarifu, mengi ya kikaidi yameshuhudiwa kutoka kwa wanasiasa wakati huu wa janga la corona.
Ndio sauti iliyotibua mkutano. Viongozi waliokuwa wakikutana wakilazimika kutafuta pa kujikinga. Mbunge wa Mumias Mashariki Benjamin Washiali akijificha ndani ya shamba na kujitokeza hali ya utulivu iliporejea. Viongozi hao wakishtumu hatua ya polisi.
Can't you arrest us? Seli zako zimejaa. Mimi niko hapa, mkono ndio hii. Kama huna pingu, tumia tu hata hiyo kamba unifunge. Unipeleke kwa seli ile unataka.
Mimi naweza kukamata.
Baba, kamata mimi.
Mheshimiwa, nataka weka pingu.
Inaweza weka.
OCPD wa Malava Peter Mwanzo alikabiliwa na wakati mgumu kuwatuliza wabunge hao wanane waliokuwepo hapa.
Tuko kwa boma unatupiga tear gas.
Piga tear gas, toa. Toa hiyo. Toa hiyo watu. Toa hiyo.
Oh my God.
Kuna kuwa nao toa.
Viongozi hao wakidai kuwa maafisa wa usalama walikuwa wakitekeleza wajibu wao kwa kupendelea upande fulani wa kisiasa.
Huu mkutano tumekuwa na Musalia, Mheshimiwa Musalia hayuko na sisi kwa sababu ya hii vita. Sasa haoni hawezi kuja. Mheshimiwa Wetangula wamezuiliwa kwa roadblocks, hawezi kufika hapa. Na hao ni viongozi wetu. Ni kwa nini wale wengine Eugene Oparanya wakiwa na mikutano yao hawafanyi bila sisi tutafanya?
Hapo awali kabla ya mkutano huo kutibuka, wabunge hao walizungumzia ushirikiano wa viongozi katika eneo hilo la magharibi ili kuendeleza ajenda ya maendeleo.
Sisi tuko pamoja, tumeweka Musalia na Wetangula pamoja, watafute William Ruto, tukae pamoja, lakini si kutafuta madaraka.
Sisi hatutaki kuingia kwa serikali. Sisi tunataka kutengeneza serikali ya 2022.
Ni lazima tuje pamoja, tuongee kama jamii wa Mulembe na tuwe na umoja.
Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi aliyetarajiwa kuhudhuria mkutano ameshtumu hatua ya polisi kutibua mkutano huo na kutaka kuwepo kwa usawa katika kutekeleza masharti ya kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19.
Tusiwe na sheria mara mbili. Sheria ya wale wanaruhusiwa kuvunja masharti ya wizara ya Ministry of Health vile wanavyopenda na kuenda bila polisi kuwazungumzia ama kuchukua hatua, na wale ambao wakijaribu kukutana wanaambiwa mnavunja sheria, hamtakikani kukutana.
Hapo jana polisi walitawanya msafara wa Moses Wetangula baada ya wakazi kukusanyika kumlaki huko Bungoma. Wiki moja iliyopita umati mkubwa pia ulishuhudiwa pale gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa walipopeleka chakula cha misaada kaunti ya Bungoma. Hata hivyo, hafla hiyo iliendelea bila tashwishi yoyote, hali inayozua maswali chungu nzima kuhusu jinsi agizo la kutofanyika kwa mikutano linatekelezwa, ikidhihirika kuwa hakuna usawa katika utekelezaji wa maagizo hayo.
Tuko kwa boma unatupiga tear gas.
Piga tear gas, toa. Toa hiyo. Toa hiyo watu.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.